Angalia Al Kheri Online TV.
My name is Mustafa, and today we gathered here in this orphanage back here, and we're coming here from the Netherlands. Ishik Foundation, together with the Feza Schools, contacted us in Netherlands and said that this orphanage here needed some help, some financial help, and some help with labor, with the painting here. And we thought that this was a good opportunity, and they sent us some photos and videos about the Ishik Foundation, through the Ishik Foundation, and we were so delighted with this opportunity and collected some money to donate for this cause. And today we are here.
Naitwa Said Bakar Ramadhani, natokea taasisi ya Ishik Foundation. Ishik Foundation ni taasisi inayomiliki shule maarufu zinajulikana kama Feza Schools. Tunacho kitengo cha charity ambacho kinajihusisha na kutoa misaada ya kijamii. Miongoni mwa misaada tunayotoa, tunachimba visima, tuna karabati vituo vya mayatima, tuna karabati library mashuleni kwenye shule za serikali, vyoo. Kwa mwaka jana peke yake tumechimba visima zaidi ya 140 Dar es Salaam na mikoa ya jirani, na tumekarabati zaidi ya vituo 6. Tunatarajia mwaka huu kuchimba zaidi ya vituo 500 tunatarajia mwaka huu kuchimba zaidi ya visima 500 ndani na nje ya Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Lakini pia na programu hizi za ukarabati ni endelevu. Hii hapa ya kituo hiki leo ni ndo tumeanza nayo mwaka huu, lakini tunatarajia pia ndani ya mwaka huu tukarabati vituo vingi zaidi, tuchimbe visima vingi zaidi na kukarabati library mashuleni kwenye shule za msingi na sekondari, kukarabati vyoo. Lakini pia tuna project za kina mama kugawa taulo za kina mama haswa kwa wanafunzi wa kike mashuleni na nyingine nyingi sana.
Ibn Muhammad Mikongo ndiyo mlezi wa kituo hiki, kituo Mu'min kilichopo Yombo Vituka, jiji la Dar es Salaam. Walillahi alhamdu, kwamba natoa shukurani nyingi sana, nyingi sana kwa sababu kupata wafadhili ambao wameweza kuja kutusaidia kukarabati jengo ambalo jengo lilikuwa na hali ngumu sana. Watoto walikuwa wanalala katika mazingira magumu sana, lakini walillahi alhamdu kwamba wamefika wafadhili hawa kutoka Uholanzi ambao wapo nchini Tanzania, wametusaidia kufanya ukarabati mkubwa tu wa thamani kubwa tu. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka na awape nuru. Lakini pia tunaendelea kutoa maombi yetu kwa wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, wowote ambao atakayekuwa amesikia hili na kuweza kuguswa, basi tunaomba muendelee kutusaidia kwa sababu hatuna wafadhili wa kuweza kutufadhili na kutuweza kutusaidia. Nadhani kwamba mwezi wa Ramadhani huu unaingia, hatuna maandalizi yoyote ya watoto kama wanavyoonekana kwamba wanahitaji na wao wapate kufunga, lakini maandalizi hakuna. Lakini pia tuna uhaba wa kisima. Kisima kwa kweli imekuwa ni mtihani, tunapata maji kwa mgao, tunapata maji ya tabu, na kama tunavyojua al-Islam nadhifu fatanadhaf, Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. Sasa kujisafisha kunakuwa kugumu kwa sababu ya maji. Kwa hiyo tukipata maji itakuwa ni jambo aula sana. Lakini tatu, kuhusiana na watoto mabweni ya kulala, watoto wanalala kwenye madrasa. Kwa hiyo nia na makusudio yetu, tuna eneo hapa ambalo tunahitaji tupate watu waweze kutujengea basi ili mradi watoto hawa nao wapate eneo ambalo la kusema kwamba sasa makazi yao yatakuwa hapa. Makusudio ni makubwa na mambo yetu ni makubwa, na tunakusudia tufanye makubwa zaidi, lakini sisi peke yetu hatuwezi bila wadau. Kwa hiyo wadau wote karibuni Yombo Mu'min. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibrahim Ndimbo, Ni yatima miongoni mwa watoto yatima katika kituo cha Muumini kiliopo Yombo Vituka, Dar es Salaam. Nilikuwa nawashukuru sana kwa wale waliotukabatia jengo letu, na pia tunaomba misaada kwa wahisani kwa kutujengea mabweni na kutuletea vitanda katika madrasa yetu na kutujengea nyumba inayo, maana yake sisi hatulali katika nyumba, tunalala katika madrasa humo humo, sehemu ya kusomea, tunaziba nafasi za watoto kusomea. Kwa machache, wabillahi taufik, masalam.
Kwa jina naitwa Fadhila Juma Omar. Mimi ni mlezi wa watoto yatima hapa katika madrasa ya Muumini Islam. Tunatoa shukurani zetu za dhati kuanzia sisi wazazi pamoja na maustazi pamoja na wanafunzi. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Pia tunashukuru kwa kumalizia jengo letu. Tunawashukuru sana, asanteni. Kingine bado tuna shida. Watoto wetu wana shida ya sehemu ya kulala. Wanalala katika madrasa ambapo tunahitaji mtujengee bweni ambao tutenganishe wanaume na wanawake. Kwa sasa hivi wapo katika vyumba ambavyo kila mwanafunzi wa kiume wanalala kwa pamoja na wa kike wanalala kwa pamoja. Bado tuna mapungufu. Pia na vyoo havitutoshi. Tuna mashimo mawili tu ambao watoto wanajisaidia, cha kiume na cha kike. Kwa hiyo watoto wakiwa wamebanwa, unakuta wengine wamejisaidia pembeni, nje, inabidi wazazi wasaidie.
Unaangalia Al Kheri Online TV.